Haya, I don't think there is anything else about tumebakisha. Tumebakisha mambo tu moja ya kuchagua who is supposed to be the committee. So ile watu Yes.
Tumebakisha kitu kimoja. Consider request ya Bidandela ile ya kuweka sign kuonyesha watu direction.
Tumesema itashughulikiwa. Nimesikia watu wakiguza mpaka mambo ya bana, si ndio?
Oh, and then on that, I'm working with somebody. He has like something like a website, right? So it's just a link. Like anything you want me to do, itakuwa na picha Chira pale, iko na direction, the place utakuja hapa, iko na ukiclick bado hapo inakupeleka tu directly to the pay bill, unaweza donate pale na any other information ya church, place ya amezikwa, ni kila kitu iko pale. So the link is available too. I guess we work on it today or tomorrow itakuwa available.
Thank you.
So anything direction plus map zote ziko pale. So everything, map ya huko kwa mochari, ya hapa na penye watazikwa, zote zitakuwa kwa kitu moja. So like kuna open to link ina kudirect kwa kitu na maybe ile contact yenye maybe unaweza piga for maybe clarification yote iko hapo. Yeah.
Okay, now pigeni makofi huyu jamaa mwenye hatujui. Now, watu wanaulizangwa if you're interested to do this, please forward yourself and we do it, si ndio? So tukikula hapa, if you're interested to be in committee na utakuwa available, forward yourself.
And then another thing also nimesahau, kuna mtu alikuwa amejisikia na but nimesema wale watu wenye maybe mochari mmeona maybe haita help kwa so they can help wale watu wanaweza ni kama inaitwanga aje, kuna mmoja amepigia simu akasema we can do that.
First aiders.
Wow, thank you. Unaona Mungu tu anatumana.
Thank you.
Aya, alafu on top of that, to add on that, our first aiders sana sana huwa wana, sio wengi, but kuna wale huwa wana take advantage ya kupora wengine. By the time Chris ameanguka, ameshindwa.
That's a very important point.
Mtu ameshindwa kujicontrol, ameanguka, na mimi nakuja kama first aider na kupora. So hao first aiders kama wako, tukue tunajua tuko na first aiders kama 10 na wote wako na reflector
Na wanavaa
Yeah, exactly.
ama wako na uniform.
Sawa.
To avoid hiyo ukora.
Haya, I think we are through, si ndio?
Yeah.
We are through. Shira, Chicha, ombea nini? Ombea chakula. Ombea chakula.
Yeah,
Haya. Haya, tushukuru kwa sababu ya chakula. Father, we thank you for this food. As we take. Oh, okay. Hiyo haina shida nani? Hiyo haina shida. Kwa sababu by the end of the day hata akaunti yako ikipanda isimame hapo na watu waendelee. Si bado inaendelea? Si lazima uongee.
Sina shida, naweza hata kupatia account.
Unaweza ingia na account.
I have no problem.
Lakini si ana benta yako apatie anaka.
Hapo sasa.
No, bado hajakuja hapo na account.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Mama Tricia, come on.
Chris, cheki,
Ngoja. Kidogo tu.
Nilikuwa nataka kusema Vika amesema story ya do kwanza kwa sensitive sana. So one, there are some tamalizia. There are some people that cannot be trusted with money.
Like who?
So weza kunipush, wewe ni mtu mzima. So committee ichague zile platforms ambazo zinaweza aminika as far as you want to delegate. So if you delegate and people go there, itakuwa poa juu ita pool funds. Hiyo ikishindikana, ikiwa kuna siku ya fundraiser, jifanyie kwa platform moja. Everybody akuje. Unaona? What we want ni pesa. Unaelewa? Na kama kuna pesa itachangwa, itumie the paybill or the original, the official number. Si ati MC Xtian afungue live na watu wake 200 alafu watumiwe hela ati ndio awatumie.
Nilikuwa huko kuchukua simu wala sikuwa hapa.
So we have decided.
Kuna pay bill.
Yes, Klaus.
Yeah, mimi nasema fundraiser zinaweza fanywa but channel money zichanneliwe kwa the paybill number or the official number.
Please, as all this goes on, remember we have friends abroad. Wenye hawezi tuma pesa through the pay. I hope you've already suggested.
Kuna namba.
Yeah, hiyo namba iko.
So hiyo namba iko.
Naomba ni tunatumia namba ya
Kuna mabeshte
Haya.
Official pay bill.
Let us okay.
Yeah, official number ni ya
Ukitumiwa pesa kwa nini yako
Haya, Kioi.
Official number ni ya Shosho.
Silence. Haya, thank you.
Yeah.
Official number ni ya Shosh.
Kioi.
Yeah.
Huyu mzee wa anapenda kabla kula tutakuwa tunaenda kwa yake.
Kuna ubaya huko.
Tufanye mchango kwa ile other platform ama kwa WhatsApp group, sawa, so that we don't we avoid donation. Na pia kama kuna watu wanasema mambo ya politician, you bring your own money from where you are, sawa. And then maliza hivi, nataka tufanye kwa harusi ya.
Haya, ngoja. Thank you. Abdul? Nini hiyo? Kama tutakuwa tumehit target. It's okay. Na Baba T hata kidrop live yake ukae kwa live yako. If you wish, you can, unaweza weka poster hiyo ya paybill. Hakuna mtu anakusumbua. Juu saa hizi we have bloggers on Facebook, on Instagram, kila watu wana post, si ndio? So as far as the money inaenda kwa paybill, there is no issue.
Hakuna shida. Yes.
But the main traffic kwa nani?
Kwa president.
Kwa president wa East Africa.
President, the former one. Niliwaambia.
Wewe ni president wa
We. MC.
Huyu jamaa akafanya goal.
Sawa. Haya, ngoja.
MC.
Kalausi, last one.
Pia naona hivi ikiwa tu better. Chukueni hiyo page uweke mpaka kwa profile pic.
Kila mahali.
Hiyo picha ya Chira.
Thank you.
Haya, tufanye sahihi.
Tunaenda. Sisi tushaweka.
So my point is this.
Kidogo, someone is talking.
Naongea hata kama mimi ni mfupi. Point yangu ni hii, venye Chicha alisema every one of us has a responsibility of pushing this pay bill. Kila mtu atake his own time kwa WhatsApp status zenyu, kwa kila mahali push the pay bill, because hata kama matanga imelipiwa, we have a project that we are doing for the legacy of Chira. Alafu above and over and above that, this is AOB. Nimeambiwa the former president ameapologize, msimkanyange.
Aende huko.
The Apologize, msimkanyange.
We are not here for that.
Ah, mtu akisema pole it's okay, we move.
Yeah.
We move. Mtu akisema pole sawa.
No, what I'm saying Let me tell you something.
She apologized.
Tena matanga.
Let me teach you something. Learn how to mind what is bothering you.
Good.
Kindly. Learn how to mind what is bothering you. And forget about the shenanigans outside there. Uliona kama nilimjibu? Acha naye.
MC Chris.
Kuna watu wa kuongea.
Mimi msiniambie ati oh ameapologize. Tukitoka hapa
Tunaenda kuchamba.
Wewe kicha.
Point lazima tuonyeshe na this is the way.
No, please.
Si yeye kila kitu.
Ngoja, hebu sikiza.
Discuss mambo yetu.
The only thing inaweza fanya tukosane na mtu hapa ni kwenda out of the topic. Hebu tukae hapa kwa Chira, tumalize mambo ya Chira, that is all. Ukienda kufungua live, enda kuchambana na huko. Wacha tumalize hapa. Hata mimi najua kuchambana. Chini ya focus.
MC Chris.
Hapa Jojo.
Maliza tukae huko.
Haya, now we have decided that. Ngoja, we have decided that and it's over. So the other thing is all about the WhatsApp group. Kuna jamaa tuambia atatusaidia na hiyo mambo ya kufungua hiyo inaitwa clinic, si ndio? So hiyo clinic itakuja juu ishajaa na watu wataingia huko, tutaanza kupatiana updates. Hiyo WhatsApp group si ya kuchanga, hiyo WhatsApp group ni ya
Lazima kuwe na WhatsApp ingine then azijoin.
Itaiform.
So lazima tuform.
Ndio nasema nitazitengeneza zote. Nitazitengeneza.
Haya mambo ya watu wako nje bado wa kutumiwa dosi.
Wacha nimalize.
Tume address pay.
Sisi tumesema watu watatuma.
Namba hiyo jamani.
Ya nani?
Kwani huyu hapa?
Kuna mtu anauliza hapa.
No. Huyo mwenye anauliza unashindwa kumjibu juu you are focusing with other things.
Mali safi.
No, sikiza, tumesema hivi.
Kidole kwa mkundu.
No. Chicha. Chicha, tumesema hivi, huyo mwenye ako majuu namba inakuja na Baba T na ni ya shosho.
Oh.
Ni wewe ukusikia.
Na majina.
That's why I told you guys to focus here. Haya.
Mali safi
Kitu kingine nataka uelewe, hizo WhatsApp group zitaformiwa pale. No one is responsible if anyone con you. No one is responsible if anyone eat you. No one is. Oh, I'm just trying to say No one is responsible
Yes.
If one approach you.
If Goja. The only thing that Brought us there ndio tujue kuna watu wa Nakuru wako pale, wanaweza ongea, wapatane nyuma ya hema. Kuna mtu ambaye anaweza wapatia idea za t-shirts, you go print t-shirts on your own. Kuna mtu anaweza waambia mimi na print hii t-shirt, mumuamini, achukue pesa ahepe, msituletee. Hizo ni zenyu. So it is all about being responsible on your own at that WhatsApp platform. It's all about updating people. Maybe someone is not on TikTok. Na anataka kujua what is going on. Like we are going to update them. We are going to create another page ya WhatsApp, and then we do the tree link pamoja, and then we are good to go. So that is it. Kitu hiyo ingine, TikTokers kwa kwenye mko hapa, it's good to keep on telling them wenye wako na huko nje, wenye tumepatana pale, umeona hatujakuwa na shida kubwa kwa sababu half of them walikuwa na magari, half of them hawakuwa nayo. So when utafuta mtu ambaye ako na gari ama utafute means of transport. No one is responsible for your transport. Usikuje kunivuruta nyuma ya hema ukiniitisha transport ama kuitisha mtu mwingine ama kusema nani, anaitwa aje, Rosso alitoa pesa ya budget ya transport. Transport ambayo imewekwa pale ni transport ya family. Wewe na kupenda Chira kwako, tafuta means ya kukuja wapi? Mambo ya burial. Kwa sababu we are going to settle that again as the president of East Africa address the nation jioni. Ndio kila mtu asikie. Mambo ya burial tutai communicate pale kwa sababu there's some things are still being solved. Vitu zinaweza zikipatikana zikirudigi, but we are getting the final progress from there update. So we will communicate it on the nini. Wacha kwanza kijana wa Nakuru aende. Okay. Haya, tukimaliza hapo tutakuwa tumeenda mbele. Anything that you guys need to know before we eat?
Bado iko.
Happy?
Good evening once again. Mambo na candlelight.
Okay, candlelight kwa tumesema mwili inaweza mara mbili peke yake. Kuona mwili ya kwanza ni Sunday na tufanye candlelighting. Ya pili ni Saturday asubuhi, ah no, Tuesday asubuhi kwa sababu mwili haitaonwa hapa. So we can only do the candlelighting on Sunday.
Haya. So mimi niko na suggestion. So muagree tu sahi hapa.
Tuna agree ndio tuende tuambie watu.
Sahi. Kuna watu walikuwa na prefer mali kama archives.
Hai.
Archives ni place safe.
Aje sasa.
Ni suggestion ya watu, ni suggestion.
Eh?
Na bado kulikuwa na suggestion ya KNT na place penye pia Chira alipass. You go and do the candle lighting there na flowers. Ukiangalia pia wase wengine ambao wamepass.
Let's do this. Tulikuwa tumesema hivi. Tena mkuja na huku kuna watu wana magari, si kila mtu ako na gari. Tufanye hivi. Why can't we do it after tumeview mwili? Tuifanyie tu hapo KU.
Yeah.
Kwa gate.
Hiyo si cause KU iko na
Wageni wanakubali.
Na wanakubali. Tutawaambia.
Ah, nauliza niko na another niko na another
Si lazima tufanyie ndani. Juu hata tukikuja kwa highway KU iko hapo.
niko na another
Chris, hapo opposite KU kuna uwanja.
Kuna uwanja
Uwanja inaitwa kiwanja.
kidogo tu. Kuna kiwanja watu wanapaki gari hapo. Hata ni wao walinionyesha hiyo uwanja.
Lakini nauliza, niko na another
Haya, kidogo tu, kidogo tu. Eh? Another.
kiasi tu, ndio nilikuwa mwalimu wa kompyuta kitambo.
Another.
Nauliza wapatie Brina, speaking out loud,
Yes.
why can't we, because no, okay, we have the okay, tuko na power na tuko na uwezo. Mbona tufanye kitu ambayo iko na class? Mbona tusifanye tribute ya Chira? Tupate venue, sound tuko nazo ni bure.
Sasa tubebe maiti tulete mahali.
Ngoja, haifanyangi na relax. Hatufanyangi tribute na jeneza. Tunafanyanga na roll banner. Tulia, Mombasa huku hatubebi. So we just get a venue. I can offer sound for free. Sikiza, I can offer my sound for free. Can the Brolin ako hapa. Tunaweza buy candles watu wanunue mia mbili mbili, iongeze pesa.
Yes. Yeah.
And we host that one. Watu wakuje.
Location.
Sasa location sasa ndio tu
Hapo kwa hiyo kiwanja.
Sasa location tufikirie. Sikia kitu, sikia.
Unaturudisha kwa uwanja.
Hebu kidogo. Hata naweza hata enda hata Sarakasi Dome na ngoja.
Kuna baridi.
President.
Tulieni, tulieni. Oya, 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 order, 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 order. Order, order, order.
So on the venue we can even go to Sarakasi Dome tuongee na MCA wa Nairobi atupe bure. Like hizi vitu tunaweza tafuta. Tunaweza ongea pia na KRG huko apiga makelele huko tupewe venue Nairobi. Like we can be able to do this.
Yeah, it's a very brilliant idea. I'm thinking through it and I'm like, do we go view the body in the morning or through to lunch hour? Then in the afternoon, maybe at 3, we already have the venue. All roads lead to the venue.
Yeah, to the venue.
Then we do our requiem mass as the TikTok family.
Mtu anataka tribute ya Chira asemee huko.
Siku ya burial, we will only have one or two people who will talk at the venue.
Burial watasema.
So on this particular day on Sunday, we can have like everyone who wants to say something about Chira will have the entire day. Then from maybe 6:30, Chris,
That's a nice one. Huh? Thank you for your brain.
Chris, let me just finish up.
Yes, Brenda.
Huh? Then at around 6:30 or through to 7, when we are done with the mass, we do the candlelight. Then we are good.
That's a good idea.
Hata tupate preacher.
Haya.
Okay, sorry, just a point. Since it's not only the TikTokers who are mourning MC.
Maybe ni huyu. Okay.
Okay, I'm sorry about that. So since it's not only the TikTokers who are mourning Brian Chira, I think all Kenyans are mourning Brian Chira na wanangoja tu siku ya mazishi ni lini na candlelighting ni there are those who will also reach to candlelighting lakini hawezi fika mazishi. I was thinking, why can't we just do it place ingine kubwa yenye watu watakuja wote, place hata kama ni kiwanja ya wachezaji wa pahali, hata kama ni Nyayo. I'm serious. Ama
Ama Uhuru Park.
Somewhere big. Juu I know people will come. Juu Brian Chira for the first time maona Nairobi Gossip, Mpasho, wapi, TikTok, Facebook. People love this guy. Si ndio? Tusilimit watu. I know candlelighting watu watajaa. Lakini mazishi ndio huenda watu wengine hawatafika. So tuiweke tu place kubwa.
Sawa.
Thank you.
Haya, we try to exchange brains, eh? Tujue location. Kwa sababu we have the idea, so we exchange the location before hata Prezo aende wa East Africa aende kuaddress watu, atakuwa tushajua ni wapi. Pigieni Excel makofi.
Indoor, if we do outdoor, it will be expensive.
Yes. That is what I was saying.
We need to hire chairs, we need to hire tents.
It can rain.
It might rain.
Eh. Iko tu Sarakasi Dome can host 1500.
Hours we are
Tuambia pesa hakuna vitu
Yeah, it is also 1500 plus an indoor. You can get an indoor arena.
Kiti moja.
Ah, 1500 people.
1500 people
1500. Place kama hiyo hall kubwa tu.
Candlelighting hatukaangi sana.
Tribute.
In fact, it is like a memorial service.
Memorial service.
It is a memorial service yenye kila mtu anasema whatever they have.
It's a memorial service come tribute.
Okay, thank you.
Juu si kila mtu atasema hiyo siku ya burial.
Nani, Chris? Mkiamua hiyo siku pali watu wataenda, nilikuwa naomba mtu aende aandike jina Chira hivi pali watu watasimama kwa hiyo kitu ya white, ikuwe tu kila mtu mwenye atasimama hapo jina pali iandikwe kubwa, si inaweza sustain watu hata 100. Watu wakisimama hapo ipigwe picha hapo ya Chira hivi.
Ah, thank you, sir. We talk about that. Anything else about sijaguza?
Candles.
Candles hizo si.